Jamii imetakiwa kuacha kubeza na kudharau mapinduzi matukufu ya Zanzibar mwaka 64, kwani ndio yaliyomkomboa na kuwapatia uhuru wa Zanzibari. Hayo yameelezwa na Rais mstaafu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein katika hafla ya ufunguzi wa dahalia katika skuli ya sekondari Dole Mikindani kwa niaba ya dahalia za Lumumba, Misufini, Paje, Mtule huko Dole, wilaya ya Magharibi A, mkoa Mjini Magharibi Unguja, ikiwa ni mwendelezo wa shamra shamra maadhimisho ya miaka 62 ya mapinduzi Zanzibar. Amesema kuwa wananchi wanapaswa kuyaheshimu na kuyapa kipaumbele maadhimisho ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kwani kazi kubwa imefanywa na hayati Mzee Abeid Amani Karume katika kuikomboa nchi kutoka katika ukoloni.
Mazingira mazuri ya kusoma watoto wetu kwa kujenga dahalia hizi kwa ajili ya maendeleo yao. Lakini kadhalika namshukuru kunipa heshima hii mimi kuifanya kazi hii kwa niaba ya serikali. Na kwa hivyo naushukuru uongozi wa Wizara ya Elimu kwa kunikabidhi kazi hii niifanye. Wao wenyewe wameridhika, lakini na mimi nimefurahi. Hongereni sana. Wanafunzi walioko hapa leo ni mashahidi wa hiba na umbile wa dakhalia yenu, uzuri wake, inavyopendeza na viliomo ndani yake. Mimi una vichache kati ya vingi ambavyo vimetayarishwa. Nimehemewa na ninashindwa kutoa sifa nzuri, lakini nyinyi wengine baada ya mkutano huu katembeleeni, mtazame, mtaungana nami katika sifa ya dakhalia hii ilivyoshamiri. Kuna jambo moja nataka niliseme, maana ni muhimu sana. Katika kipindi kama hichi tunavyoadhimisha shamra shamra za sherehe za Mapinduzi, na mwaka huu tunasherehekea miaka 62 tangu mapinduzi yalifanyika hapa Zanzibar tarehe 12 Januari mwaka 1964. Kuna mambo lazima tujikumbushe, kwa tarehe hiyo ndio ukombozi wa nchi yetu. Hayati Mzee Abeid Amani Karume alikuwa akieleza wazi wazi kwamba Waafrika wa Zanzibar tutajikomboa, tutaupata uhuru wetu. Lakini uhuru wa Zanzibar haukupatikana kwa kura ndani ya sanduku la kura, kama vile tulikuwa kwa Tanzania bara, jirani zetu wa Kenya, Uganda na wengineo. Sisi hapa kwetu ilipaswa tupikie njia nyingine ya kupata uhuru, nayo ni njia ya kuipindua serikali ya kikoloni ya kisultani, na ndio chama cha Afro Shirazi kikakamata hatamu ya kuiongoza Zanzibar. Leo tuna miaka 62 tangu tumejikomboa. Kwa hivyo tunapokuwa na siku kama hizi, vuguvugu la sherehe za mapinduzi, sisi wenyewe wananchi wa Zanzibar tunapaswa tuheshimu tarehe 12 Januari mwaka 64. Tunapaswa tuipe kipaumbele na tumshukuru na tumpongeze marehemu mzee wetu Mzee Abeid Amani Karume. Yeye na mashujaa wenziwe ndio waliotufikisha hapa tulipo leo. Haikuwa kazi rahisi. Sisi wengine tuliiona ile tarehe 12 Januari. Mimi niliiona. Maana nilikuwa nasubiri kwenda kuanza secondary school. Sikuwa mtoto mdogo hivyo. Kwa hivyo tuliyaona. Si kwamba tumehadithiwa. Kazi kubwa aliyofanya wazee wetu tarehe ile. Na ikiwa vijana tutaweka kitako tuwaeleze, basi wengine hatuamini na wengine wanaweza kulia kwa huzuni na majonzi. Mapinduzi Ndio uhuru wa wanyonge wa Zanzibar kama na Unguja na Pemba. Mapinduzi ndio ukombozi wetu na ndio haiba kubwa ya nchi yetu. Hapana utani, hapana mzaha. Hatupasi kuyabeza, hatupasi kudharau. Maana mtu uhuru wake lazima autukuze.
Aidha, Mheshimiwa Dr. Shein ameeleza kuwa elimu haina mbadala. Elimu imeelezwa katika kitabu kitukufu, hivyo ndio maana zimewekwa dahalia ili wanafunzi wapate kujifunza zaidi.
Nataka nieleze wazi, na sote tunajua tulipo hapa, kwamba elimu haina mbadala. Elimu itabakia elimu tu. Na elimu ni muhimu, sio leo, tangu dunia ilivyoumbwa. Huna elimu huwezi kuendelea. Na sasa sote tunajivuna kwa elimu inayotolewa hapa Zanzibar. Elimu imeelezwa katika vitabu mbalimbali vya dini, katika falsafa za maisha mwanadamu, na kwenye Qurani tukufu. Sisi tunaamini kitabu cha Qurani cha Mwenyezi Mungu imeelezwa wazi kwamba hawezi kuwa sawa mwenye elimu na asiyekuwa na elimu. Kwa maana elimu ni muhimu na lazima sote tujifunze kila wakati. Na ndio maana Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kupitia maelekezo ya serikali imekuja na mkakati mkubwa sasa wa kujenga dakhalia. Nini maana dakhalia? Ni neno la Kiarabu dakhali maana yake ndani. Sasa dakhalia, wanafunzi wanaoishi ndani ya skuli na ndio nyumba yao ya kuishi. Wanaishi humo ndani kama pale wanavyoishi, ili waweze kusoma vizuri, kuwatengezea mandhari nzuri ya maisha yao, waweze kujifunza kwa umakini mkubwa. Na wakoloni hawakulifanya vizuri jambo hili. Imeelezwa hapa, skuli zenyewe zilikuwa chache sana, na mimi nitazirudia. Dakhalia zenyewe zilikuwa chache sana, hazikuwatosha wanafunzi wetu. Sisi wengine tulikuwa tunaishi mjini, sheria za kikoloni hazikuruhusu sisi tukae dakhalia. Kikaa mjini nyumbani kwenu ambao upate dakhalia. Huo ubaguzi mkubwa ulifanyika huo. Anaishi kwao mjini hapati kuishi dakhalia. Dakhalia zilipangwa kwa wanafunzi wanaotoka mashamba Unguja na Pemba, au hususan waliotoka Pemba kuja Unguja, au waliotoka Unguja kwenda Pemba kusoma. Hao ndio wakipewa dakhalia. Kwani dakhalia pia zikitolewa kwa ubaguzi. Kwa hivyo tangu elimu yenyewe ikibagua watu, na nataka niaseme haya muone ukweli wa tunakotoka na hapa tulipo leo. Tangaza pale Raha Leo palipo viwanja vya Sauti ya Unguja wakati ule, Bafa Shirazi Party ikipata serikali basi elimu itakuwa bure, kwa sababu elimu haikuwa bure. Huna pesa za kusoma skuli upate kusoma, huna pesa za kulipa school fund shilingi 3 kwa term moja unafukuzwa skuli. Huna pesa za kulipa school fees, skuli utaiona paa, sio za sekondari kule Lumumba na kwingineko. Kwa hivyo skuli yenyewe ilikuwa ya ubaguzi. Kwa dhamira yake marehemu Mzee Karume, baada ya mapinduzi akaitekeleza. Ndio pale tarehe 23 Septemba, tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 64 akatangaza rasmi kwamba sasa elimu Zanzibar kwa maana Unguja na Pemba itatolewa bure. Wala hakuzungumza kwa lugha ya kuzunguka kwamba elimu itakuwa bila malipo. Kasema elimu itakuwa bure. Lugha nyepesi sana. Si siku hizi ndio tunatia nahau siku hizi.
Elimu bila malipo, elimu hivi. Yeye kasema elimu bure, na watu wote walifahamu hivyo Unguja na Pemba na walio nje ya Zanzibar, na watu wengine wakija Unguja kuleta watoto wao waje kusoma bure Afrika Mashariki hapa. Sasa kwingine kote walikuwa wakilipa elimu huko, na mpaka leo kila tarehe 23 mwezi wa 9 tuna kumbukumbu ya siku ya elimu bure. Mapinduzi. Sasa baada ya tangazo hilo kulitoa, akaanza utekelezaji wa nia yake hiyo. Jambo la kwanza alilofanya, alizitaifisha skuli zote za watu binafsi zilizokuwa wanasomeshana wenyewe kwa wenyewe, mabwana wakubwa na wengine, na akazipa skuli hizo majina mapya. Kwa mfano, skuli ilikuwa ikiitwa HH Aga Khan School, ndio pale panapo taasisi ya Kiswahili ya lugha za kigeni. Ile ilikuwa ni HH Aga Khan School. Skuli ya Tumekuja nayo ikabadilishwa jina, ikaitwa kutoka St. Joseph School ikaitwa Tumekuja School Primary na baadaye Secondary.
Akitoa maelezo ya kitaalamu, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Khamis Abdullah amesema ujenzi wa dahalia hizo ulianza Septemba 2024 na kukamilika Disemba 2025, na ujenzi wa dahalia za skuli za sekondari Mikindani, Dole na Balozi Seif Ali Iddi unajumuisha majengo ya dahalia mbili ya wanaume na wanawake.
Mgeni rasmi, ujenzi wa dakhalia hizi ulianza mwezi Septemba mwaka 2024 na kukamilika mwezi Disemba mwaka 2025. Dakhalia hizi zimeweza kujengwa na kampuni ya Simba Developers. Hii ni kampuni ya Kitanzania na kusimamiwa na mshauri wa elekezi anaitwa AENQ Consulting Company. Gharama za ujenzi kwa kila dakhalia ni shilingi bilioni 1.58 kwa mujibu wa mkataba, na lile jengo la dining pamoja na jiko limejengwa kwa shilingi milioni 278. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa dakhalia za skuli za sekondari za Mikindani, Dole na Balozi Seif Ali Iddi unajumuisha majengo ya dakhalia mbili, yani ya wanawake na wanaume, pamoja na jengo la mkahawa na jiko la kisasa linalotumia gesi. Kwa upande wa dakhalia ya Lumumba, wizara iliendelea kujenga jengo moja pekee ya wanaume, kwani dakhalia ya wanawake ilishajengwa miaka mitatu iliyopita. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika dakhalia, kila dakhalia moja ina vyumba 12 vyenye uwezo wa kuchukua wanafunzi kwa ujumla wake 276. Kila dakhalia ina sehemu 14 za kuogea na matundu 14 ya vyoo. Vile vile kila dakhalia ina chumba cha matron pamoja na patron pamoja na choo chake. Katika kuweka mazingira bora ya kusomea, serikali imenunua vitanda na magodoro mapya na kuyaweka katika dakhalia kama ambavyo uliona. Mheshimiwa mgeni rasmi, dakhalia hizi zimejengwa kufuatia ongezeko kubwa la kasi ya ufaulu wa wanafunzi wa darasa la saba kila mwaka. Katika kuenzi falsafa ya mapinduzi, wanafunzi wa familia za maskini, wakulima, wavuvi kutoka mijini na vijijini wanaopata ufaulu wa daraja B wanapangiwa katika dakhalia hizi, na wale wa daraja A wanapangiwa Fidel Castro kule Pemba na Lumumba hapa Unguja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kumaliza, naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wetu wa juu kwa ufuatiliaji na miongozo yenu mnaotupa ili kuhakikisha kwamba miradi hii ya maendeleo inatekelezwa kwa kiwango kinachotakiwa. Naomba nichukue fursa hii vile vile kuwashukuru waheshimiwa sana wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya kwa ushirikiano wao katika usimamizi wa miradi hii. Nawashukuru pia Wizara ya Fedha na Mipango, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, PDB, viongozi mbalimbali wa chama na serikali kwa ufuatiliaji wao wa karibu. Pia natoa shukrani za maalum kwa masheha pamoja na madiwani na wananchi wote kwa ujumla Kwa ushirikiano wao ambao wametupa wakati wote wa utekelezaji wa mradi huu.
Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Naibu Waziri wa Elimu Mheshimiwa Khadija Salum Ali ameshukuru sana serikali ya awamu ya 8 kwani imeweka kipaumbele kikubwa katika sekta ya elimu.
Dahalia hii historia yake kwa ufupi sana. Eneo hili limeanza mwaka 2012 tarehe 20 mwezi wa 6 na wanafunzi 643, lakini kwa mapinduzi makubwa katika elimu yaliyofanyika, katibu wetu mkuu hapa alitupa taarifa ya kitaalamu akatueleza kwamba kila chumba kina accommodate wanafunzi wangapi. Kuna dahalia mbili ya wanawake na wanafunzi wa kiume pamoja na sehemu ya kupata chakula, dining area au cafeteria. Mheshimiwa, haya ni mapinduzi makubwa ambayo yamefanywa na nyinyi watangulizi na yanaendelezwa mpaka sasa chini ya jemedari wetu Daktari Hussein Ali Mwinyi ambaye ndio rais wetu awamu ya 8, na yeye kwa sasa amepokea kijiti hichi kutoka kwako. Tunaridhishwa na utekelezaji wake mkubwa wa ilani na utekelezaji wa ahadi zote ambazo aliziahidi alizopita katika kipindi cha kampeni, kukusanya na kuwakusanya na kutoa ahadi katika makundi tofauti tofauti ya kijamii. Kwa hiyo bado tunasema tuna haki zote za kutembea vifua mbele na kujinasibu katika utekelezaji huu wa ilani. Sisi kama wizara, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri dada yangu Lela, tunatoa shukrani na pongezi kwa utekelezaji huu mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
YouTube channel yetu VOP Online TV. Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.